Hivi mi naamini kama mpo kwenye ibada, kwa kuwa yapo madhehebu, dini yanaamini kabisa mtu anapopata huduma ya chakula yupo kwenye ibada.
Wala hujakosea kiongozi. Ni kweli kula ni ibada.
Sasa kwenye ibada hiyo hiyo, mimi nilikuwa na jambo dogo tu nataka nizungumze na nyinyi. Ningeomba mnisikilize kwa umakini sana, mniazime masikio yenu.
Mimi naona umesound good tu hapa. Naomba ni wa kwanza kusikia na kuhifadhi utakachokiongea.
Kati yenu hapa yupo ambaye ameshawahi kuiona tofauti yoyote au kuisikia?
Kiongozi, kama unavyoona mwenyewe, kwa ukimya huu hakuna chochote tulichogundua, hasa kwa upande wangu.
Nakumbuka vizuri kipindi tunaianza safari yetu, tuliambiana kuhusu swala la siri, eh? Mtu kuweza kuhifadhi siri,
Yeah.
sio kulopoka lopoka tu kila sehemu, au uongo?
Hilo nalikumbuka kwa asilimia kubwa sana. Sijajua labda kama kuna la nyongeza, lakini hilo nafikiri limeeleweka kwa upande wangu.
La nyongeza lipo.
Sikia Mita, kabla hatujalala, ningependa kuna mazungumzo tuongee mimi na wewe mara moja.
Sawa, ila na mimi nina swali. Je, nianze na swali au tuzungumze?
Uliza,
Nguzo, ulivyoingia chumbani umeniangalia jicho la tafakari sana. Vipi ndugu yangu?
wala hujakosea, na ndiyo maana nikasemaje, unachotaka kuzungumza inawezekana kikawa ni kimojawapo katika mazungumzo ambayo tunahitaji kuzungumza mimi na wewe.
Haya, nakusikiliza, maana na mimi nina langu. Hivi nimeshindwa kuongea pale mbele ya kiongozi tu. Niambie ndugu yangu.
Mita, niliyokuwa nayo naweza kusema wewe ndio sababu kubwa ya kufanya niwe vile nilivyokuwa.
Sababu kubwa? Nimefanya nini tena?
Hivi unajua wewe sio binadamu wa kawaida kabisa.
Sio binadamu wa kawaida mimi. Ndugu yangu, nimekuwa mnyama. Nini wewe? Vipi?
Picha.
Picha?
Ndio. Funua hapa.
We! We! Haina haja kufunua hapo. Katika kumbukumbu zangu, kiongozi aliongeaje? Kitu chochote kitachoonekana lazima tumshirikishe yeye.
Tulia wewe. Nadhani itakuwa bado hujamuelewa. Pia hili jambo sio aloelezea kiongozi. Wewe ulitakiwa ukifika hapo uulize nini kinachoendelea uambiwe.
We! Sijaja hapa kupashana habari. Sijui umenielewa? Ujio wangu hapa nimesikia kelele huko. Nakuja kuhakikisha usalama wa kila mmoja wetu.
Sasa kama mnajifanya wabishi, kazi kwenu.
Kacheza kadabwasha.
Sikia, mi naona ni vyema tutafute njia ya kutatua hili tatizo kama lipo, kulikoni haya tunaendelea kuyaleta hapa au kuyakaribisha bila kupiga hodi.
Ndugu yangu, mimi nimeshachoka. Yaani leo tuna siku ya tatu. Tunamtafuta mtu ambaye amesemekana ameshakufa na washazikwa. Eh? Yaani mimi huko nilipotoka nimeshagombana na mtu wangu kisa hili jambo. Yaani tumezunguka mji mzima, mwisho wa siku tumeangukia huku mapolini.
Hivi Neema, wewe ukichoka wewe, ni nani mwingine atakayeinuka huko aje atusaidie sisi? Wakati unajua yule ni ndugu yetu, yule ni damu yetu. Kama sisi tukichoka, je, ni nani atakayetoka huko aliko aje kutusaidia sisi?
Lakini huyo tunakumbuka, huyo tunayemtafuta ameshakufa.
Hivi we Neema, we amekufa amekufa, umeiona hata nini sura yake kuwa ndio yeye kweli alokufa? Maiti yako umeithibitisha? Au hilo kaburi umeenda kuonyeshwa, Neema, kaburi la ndugu yako ile hapa, umeliona? Au unaongea tu ili mradi umeongea? Haya, tuseme sawa, umeliona kaburi ndio hili hapa. Unajua ni kweli walomzika ni yeye au tunaongea tu hapa? Halafu kuhusu huyo mtu wako, kwa hiyo ndo unamuona wa maana sana kuliko si ndugu zako. Yaani wewe unaacha kumtafuta ndugu yako, unamthamini huyo bwana wako aliyopo nyumbani anakula, anashiba, analala kuliko ndugu yako wa damu. Zinachaji kichwani mwako wewe. Wewe tumia akili. Yule ni ndugu yetu na yule ni bwana yako. Damu nzito kuliko maji wewe.
Ushaanza kunitoa na akili. Mimi tena. Mimi hapa tulipoishia ndo hapa panatosha. Siendi tena popote. Wewe kama unaendelea kumtafuta wewe nitafute, mimi ndo nishaishi hapa.
Jamani, kama mlikuwa makini kwa yule mama, mkimtazama yule mama kwa makini pale, mmegundua nini hasa?
Vitu vingi sana, yaani hadi naogopa. Yule mama ana asilimia kubwa sana ya kufahamu matukio yote yanayoendelea hapa kijijini.
Na kuhusu lile swala la usafi, mnadhani labda ni kweli?
Sio kweli. Yaani tena swala la usafi ndio la uongo kabisa.
Sasa nyinyi wazo lenu ni lipi?
Hapa ni lazima turudi ghafla kwa mara ya pili, maana kuna kitu cha utofauti ambacho tunaweza kukipata kwa yule mama.
Wenyewe
Au hayupo?
odi.
Karibu.
Karibuni waheshimiwa.
Asante. Habari yako?
Nzuri, niwasaidie nini?
Ndugu, kabla hujatusaidia, ni vyema ungejitambulisha tujue tunasaidiwa na nani.
Mpo sawa, ila kwa kanuni ya nchi yetu sijajua ibara ya ngapi. Mgeni hujitambulishwa kwa mwenyeji wake, haswa wakiwa hawafahamiani.
Kweli kabisa. Sisi ni wageni wa mama mwenye nyumba hii, ambaye nadhani ndiye aliyefikia hori yetu kwa mara ya kwanza.
Mlikuja muda si mrefu na mkasema nyinyi ni watu wa usafi. Tuko nyuma tunamalizia usafi, ni vyema mkatuacha tukamaliza.
Afadhali nimekukuta hapa, maana nilikuwa nakuja kugonga hapo, nilikuwa nina shida kidogo. Sasa hizi
Salama.
huyu bwana Somba nimemkuta
Hayupo.
hayupo eh? Mahusiano yenu na Imani bado yanaendelea ama yamekufa?
Hilo alikuhusu, sema shida yako.
Sawa, kama hilo alinihusu basi sawa, ila kikubwa kilichonileta hapa, sijui kama mmeachana ama mjaachana. Katika kutapatapa kwangu kumtafuta, nikaimani kwa na imani kwamba naweza hata hapa labda ningemkuta. Unajua siku zote hata watu ukisikia wamegombana haimaanishi kwamba wameachana. Unaweza ukaenda na ukawakuta wanaendelea na maisha yao. Lakini hapa nimekuja na mambo haya mawili. Hili la kwanza hili la mahusiano yenu ni katika hali ya kutafuta tu. Unajua wanakijisi wanafiki choko choko. Tunapenda kuchokoa chokoa mambo tupate kujua ili mioyo yetu iingie furaha ama huzuni. Unajua tunaombea umbea. Kwa hiyo la kwanza lilikuwa katika kuchokonyoa mambo. Sasa kuna hili la pili. Kama utakutana naye huyu bwana Somba, mwambie tabia ya kutembea na wake za watu kwenye hichi kijiji, mwambie akome. Tena mwambie ili swala litamtokea puani, kwa sababu sio kila anapogusagusa, sio kila akiona kichaka yeye anataka kuja, sio kila akiona njia anaona njia, njia nyingine njia za jeshini. Sasa tabia hii ya kutembea na wake zake mwambie iwe mwanzo na mwisho, tena akome, la sivyo kitachokuja kumtokea basi ataijua dunia nini. Mimi nimemaliza.
We bwana, msubiri kwanza. Kilichokuletea hapa mimi kuachana na Somba au Somba kutembea na wake za watu?
Swali zuri. Nadhani mara kwanza nimekwambia haya mambo mawili ndio yamenileta hapa. Nikakwambia kabisa ili la kwanza sio mpango kazi sana katika maisha. Ni ile hali ya uchokochoko na umbea tu na unafiki, tukataka kujua mahusiano yenu bado yapo ama la, ili inapofika taarifa ifike kwenye mtiririko sahihi kwamba kweli ni wako, ukaniambia yanihusu. Sasa basi hili la pili ndo kubwa. Hili la pili ndo kubwa kwamba kutembea na wake za watu kila kona, yeye kiona wake za watu kudandia dandia, anajifanyia yeye ndo mwenye ndevu kijiji hichi kuliko wote, ndo ana ndevu nyingi sana kuliko wanaume wote, yeye ndo shababi lijali. Sasa mpe taarifa, ili swala litamtokea puani, tusije kulaumiana hapa. Mimi nimemaliza.